MCL Digital.
Miaka 62, kabila ya Mrangi, mkurugenzi wa taasisi ya The Dalai Islamic Center na mmiliki wa shule ya Zamzam. Ni kwamba taarifa ya vifo ni kwamba huyu mtu anaishi, alikuwa makazi yake ni Chang'ombe Extension na kwa sasa ni marehemu, kwamba tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka huu alikwenda Dar es Salaam kuhudhuria mkutano wa mahusiano ya kidini mbalimbali huko Dar es Salaam na kurejea tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka huu kwa kutumia usafiri wa basi namba T 980 DNN, mali ya kampuni ya Kimbinyiko, ambayo tiketi yake ni namba 1947 na alikuwa siti namba 13. Baada ya kufika Dodoma, alifikia ofisini kwake barabara ya Nyerere, kata Madukani, jijini Dodoma. Akiwa ofisini kwake alipatwa na moyo ulifeli, alizidiwa na kukosa msaada, kisha akafariki. Kutokana na safari yake hiyo, alikosa mawasiliano na ndugu zake, wakaanza kumtafuta hapa na pale, lakini simu yake ilikuwa imezima na ndugu zake hawakufahamu mahali alipo. Utata ukaja, ndo akaanza kutafuta hapa na pale, na ilipofikia tarehe 25 mwezi wa 12 majira ya saa 11 ndio marehemu aligundulika akiwa amefariki akiwa ofisini kwake. Sasa taarifa za kiuchunguzi za awali zinaonyesha kifo chake kimetokana na kufeli kwa moyo, na kwa kuwa alikuwa ofisini kwake hakupata msaada, na simu yake kwa kweli ilikuwa imezima, ndugu zake walishindwa kumpata kwa mawasiliano aliyokuwa nayo. Sasa nachoweza kusema mle ndani tulikuta mle ofisini tulikuta kuko salama, hakukuwa na wizi wowote. Upekuzi ulifanyika na kukuta begi dogo lenye nguo chache za safari, simu yake ilikuwa imezima, tiketi ya safari tuliikuta, wallet ndogo ilikuwepo ina shilingi 260,000 na zote zilikuwa intact na vitambulisho vingine vya kwake. Sasa sababu za kifo nimeshazielezea kwamba ni kufeli kwa moyo, na moyo kufeli basi blood circulation haitembei, basi marehemu akapoteza uhai wake. Sasa nachoweza kusema, waandishi wa habari, kabla hamjaandika mwe mnaandika habari ambazo zimechunguzwa na kutoka kwenye vyanzo halisi. Ukiangalia Jamii Forum wanasema anaonekana majeraha, amefungwa kwenye kiti, anasema ana tobo kwenye mwili wake, wengine anasema amekatwa sehemu za siri. Haya maneno yote ni ya uzushi, hayana ukweli wote. Kwa hiyo tafuteni habari kutoka kwenye right source baada ya kuandika habari ambazo hamna hakika nazo. Vyanzo halisi ni sisi polisi ambao ni wachunguzi pamoja na daktari ndio wanaoweza kaeleza hali halisi ya jambo kilofanyika. Lakini kusoma Nipashe hapa, Nipashe nao wameandika hapa. Nipashe wameandika hapa, ni gazeti la Nipashe wameandika mwili ulikutwa ofisini kwake ukiwa na majeraha matatu, ulikuwa na majeraha matatu. Umezipata wapi hizo majeraha matatu? Kutoka kwenye gazeti la Nipashe. Na Jamii Forum wanaandika amekatwa sehemu za siri, amekutwa amefungwa kwenye kiti. Hizi ni habari za kupotosha. Waandishi wa habari, tumieni kalamu vizuri baada ya kupotosha umma kusoma habari ambazo hazina usahihi wowote. Hizi ndio taarifa zinazohusu tukio hili. Sambamba na hiyo, tunaendelea kufanya uchunguzi kupitia simu zake kama kuna taarifa za ziada ambazo zinaweza kutuwezesha kujua kama kuna kitu chochote kingine ambacho kimepelekea kifo. Kwa hiyo simu zake tunazo intact na vitu vingine tunavyo, kwa hiyo tunaendelea kuchunguza. Kwa hiyo waandishi wa habari ni watu mnaoandika vizuri, lakini wengine wanapotosha. Na mwandishi wenu mmoja ni nani? Renata, amesema ni Renata na Renata Msungu. Nani Renata Msungu? Hakuna Renata Msungu hapa. Ndiye ameandika hizo, na Renata Msungu Dodoma.
Subscribe MCL Digital.